Mtoro TV.
Bwana alikuwa tajiri mkubwa sana. Funguo tu za hazina zake zilikuwa nyinyi wote hapa mwezi kubeba funguo, sio hayo magodauni ya funguo hizo. Zile funguo tu zenyewe zilikuwa zinataka magodauni. Namna alivyokuwa tajiri, yuko tajiri huyo hivi tunamjua sasa kwamba funguo zake zinataka hata zitia katika shelf moja tu au mbili au tatu basi. Haya, alikuwa na magodauni mangapi mtu huyu? Amsome Qur'ani. Mungu anasema mafunguo yake la tanuu ulu usba, funguo zake zilikuwa zinawashinda watu wengi wenye nguvu, hawabebi. Akaambiwa atoe zaka, afanyaje? Akaleta kibri, akasema inama utituhu ala ilmin indi, msiniombeombe, hizi nimepewa kwa sababu ya elimu yangu, nimesoma sana mimi. Mungu asa fakasafna bihi al-ard, tukamzamisha ardhini yeye na mali zake na funguo zake, hajatoka mpaka leo. Tena sio hajatoka, bado anakwenda chini, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani bado anakwenda. Mimi na wewe tumekaa hapa tunaongea haya, mwenzetu bado na mafurushi yake. Sasa Mwenyezi Mungu anasema na hawa wanaoleta upinzani waongo waongo hawa, tukitaka hawa tutawafanyia yale yale ya Karuni yale. Sasa mtu wenyewe kama wewe hivyo, kama mimi kijimwili, ndio umepima una kilo nyingi, unaambiwa mpaka ufanye diet upunguze, una kilo 100. Bwana huwa na uzito huu. Oh, utakuua uzito. Kilo 100 tu mzee. Rudi mpaka 75 60. Mtu wenyewe ufike hata kilo 300. Alafu uingizwe ardhini. Acha bwana. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Au nuskitu alaihim kisfan, wengine inasoma kisafan. Unaweza kusoma zote eh? Kisafan au kisfan ukisoma katika viraati. Au tuwateremshie, tuwaangushie. Maana sio tuwateremshie, tuwaangushie. Mungu ametumia neno kuangusha, tusqit, nusqit au nusqit, sawa? Tuwaangushie kichwani. Kisafan minas samai, vipande kutoka mbinguni. Sasa sijui vipande vya nini? Sio vipande vya mbingu. Kuna vipande viko juu huko. Sasa sijui kama vya chuma, vya udongo, vya mbao. Sawa? Mungu akisema, anasema nikitaka nitawaangushia. Kuna mkoa mmoja hapa juzi juzi hapa ilikuwa mawe yanaanguka, hawajui watu wanatokea wapi. Tanzania hii hii mawe, mpaka waandishi wa habari walishindwa kwenda kuchukua zile picha, labda uvae helmet tena uvae ndoo ya plastiki au ya chuma. Lakini ukikaa kama hapa tupokaa, unasikia moja la mgongo ta. Mmoja nilikuwa naifuatilia ile video nilicheka. Mmoja anahojiwa na waandishi wa habari, "Hey, tuambie habari za hapa." Akasema, unajua haya mawe yanatokea maeneo, kachukua la mgongo. Yana hadithi ya
Limekuja kwake.
Hamjaona ile? Tatizo lenu nyie mfuatilia hata mambo ya kweli. Umo umo mawe kama ni huko, si Sumbawanga si wapi, lakini Tanzania hii hii Arusha ilikuwa kumbe Arusha. Mawe shekhe, mawe mfululizo wamepigwa siku kadhaa alizotaka Mungu, sijui alifanya nini, lakini hakuna kutoka nje. Ukitoka tu lako unarudi ndani. Tanzania hii hii na ipo mpaka leo. Ukiingia katika ma YouTube unaona watu wanapigwa mawe. Watu wote akitaka kutoka hapa kwenda dukani anavaa helmet. Yaani ndoo ya plastiki ziliuzwa ghali huko, kwa sababu kwa lazima ununue ndoo alafu upasue macho ndoo uende. Sasa hiyo mawe tu yale madogo madogo vile, hizi kisafani za kutoka mbinguni za Mungu. Au nuskit alaihim kisafan minas samai, au tuwateremshie vipande kutoka mbinguni. Inna fi dhalika, Hakika kuna katika hayo la ayatan likulli abidin munib, mazingatio makubwa sana kwa kila mja mwelekevu, yani mja anayeelekezeka. Sharti upate jitahidi uelekezeke. Hata we mwenyewe kutafuta njia za kujielekeza elekeza, za kutafuta hesabu ndogo ndogo na nini. Usikae tu, jielekeze, jitafutie. Sawa? Usishindwe na yule nani? Ni Abu Nuwasi au Juha. Kuna kisa kimoja tumalizie darsa. Huyu bwana alikuwa kila akifunga Ramadhani, akifika katikati inamchanganya, leo 18, 19, anakuwa hapati hesabu, anaacha. Hesabu zenyewe nyingi zinamshinda. Mwaka mmoja, mwaka wa pili, kila akifika katikati anapata tabu, hivi leo ngapi? Mwaka uliofuata sasa safari, mambo mazuri, nitafunga. Imemjia akili ya kujielekeza, likulli abidin, ikamjia akili ya ikawa kila akifunga anakwenda nje, anachukua jiwe moja chumbani kwake kule, ana mkeka wake, anafungua, analiweka, anangojea kesho. Kesho akimaliza, kafanya hivyo mpaka kufika kwenye 10 na kitu hivi, binti yake akamuona, mbona baba anapata tabu? Na huko nyuma aliwahi kumsikia kwamba ana mpango wa kujenga. Akasema hivi mpaka jiwe moja moja mpaka apate kifusi. Tabu. Akaona ngoja nimsaidie. Akaenda nje akachukua mawe kibao, akamchungulia baba hayupo, akaenda akamwaga. Yule bwana naye kwa sababu hajielekezi, kila akifungua huona mzigo mkubwa, lakini anaongeza. Sasa kazi haikuwa hapo. Kazi siku wamekuja wageni, baada ya futari wanaulizana, hivi leo ngapi? Mpango kama hivi sisi hapa. Wengine wanasema 18, mwingine 19, mwingine akaambia subirini, subirini, msipate tabu, mimi nitawapa jawabu sasa hivi, subirini hapo. Akaingia ndani akaanza kuhesabu yani, kafika mpaka 160. Akasema nisiwatishe, nitawaambia hizi maki nikimaliza mzigo wote huu na wao wataacha kufunga kama mie. Akaambia tabu yenu nini? Leo tuna 160 leo. Watu wakacheka, hapo ndo nimewasamehe, ningehesabu yote. Umeelewa? Basi ufike wakati unajielekeza elekeza kidogo. We nuzo umeiona kabisa imejaa hiyo Ramadhani 160 ngapi? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Akili hizi alizotupa Mwenyezi Mungu atupe namna ya kuzitumia ili ibada zetu zifanye kwa njia nzuri na umridhi na kuturidhisha sisi pia tupate radhi zake na kheri nyingi.
Hii ni Mtoro TV.